Ndo asubuhi niliamua kufuatilia, maana sikupata matibabu yoyote yale. Hali yangu ikawa inaendelea kuwa mbaya tu.
Mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi amekiri kupokea malalamiko ya kijana huyo ambaye amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi kufuatia hali yake kubadilika ghafla.
Nimepigwa kiunoni, jiwe nilipondwa, afu na kifuani fuani nikapigwa mangumi na mateke ya sehemu za siri pamoja na kichwani kichwani.
Siku ile ambapo alifika ofisini kuomba msaada, unapokuwa na maumivu hayawezi kujitokeza ghafla, lazima yatakuwa yamo ndani, alafu baadaye yanapata. Kwa hali niliyomuona wakati ule niona kama nafuu, lakini baada ya kuambiwa kwamba amelazwa na hali niliyomkuta nilivyopata taarifa ya jana, alikuwa bado ana hali ambayo sio nzuri.
Herman Kapufi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo alipata nafasi ya kumjulia hali kijana huyo ambaye anaendelea na matibabu hospitalini hapo.
Ilinikuta.
Akaupatia PF3. Ehe, lakini uliendeleaje?
Hali yangu iliendelea kuwa mbaya.
Hali yake, hali ya mgonjwa tangia tumempokea anaendelea vizuri kwa kweli.
Tofauti na ilivyokuja.
Ya tofauti na alivyokuja, alikuwa hana nguvu, sasa hivi anapata nguvu. Tulimwekea mpira wa mkojo, lakini sasa hivi tushautoa na anaweza kwenda chooni kama kawaida.
Azam News ilifanikiwa kufika katika mgodi wa dhahabu wa Razedi na kuzungumza na uongozi ambao ulikana kuhusika na tukio hilo na kudai kuwa ni baadhi ya viongozi ngazi ya kata kutengeneza mazingira ya kupata fedha.
19、19亿，娃娃是尽量皮个，马赛皮个，要是俺们的皮个，嗯，俺们呢。
Hamna piga. Ameshanipigia simu nyingi sana hata kabla kuongea. Anatengeneza mazingira badala ya kupigia simu. Anakwambia mwambie Mchina nipe milioni 2, asiponipa milioni 2 na ilipua. Nipigie simu mara mbili mara tatu. Naomba milioni 2, naomba milioni 2, usipate milioni 2 nalipa. Nikasema utaomba milioni 2 za nini? Tumechoka sasa. Mna mwingine anapokuwa sipo kweli, hata tu Mchina kitishiwa kidogo, leta hela kidogo, anampatia, lakini na nikasema hapana, hii basi ifike mwisho.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amekiri kunyang'anywa kwa Elisha PF3 kama ambavyo anaeleza.
Hilo lipo na ni la kawaida na kesi inaendelea, tunaye sisi polisi tunafuatilia, tunapeleleza. Na sio la leo, na sio la leo, la muda mrefu, lina wiki sasa hivi. Malalamiko yapo, hatuwezi kukosa sisi kama polisi, hatuwafurahishi watu siku zote. Kukiwa na kesi tu kuna pande mbili, lazima sisi polisi.
Haya, naam, tukuombe radhi kutokana na mwingiliano wa sauti ambao umejitokeza hivi punde.